Tumaini ubuheri wa afya, mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza. Katika siku za hivi karibuni kulikuwa na neno linatumika sana umama katika mitandao ya kijamii mbalimbali, WhatsApp, Instagram. Basi ukiingia huwezi kukutana na message zimeandikwa kama mwanaume unafanya kitu fulani, basi huo ni umama, mwanaume wa kweli labda unafanya hivi. Basi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimepinga vikali matumizi ya neno umama katika mitandao ya kijamii kwa kile kinachodaiwa kuwa ni ubaguzi na udhalilishaji. Tamko hilo lililotolewa na kituo hicho imesema kuwa kwa kufanya hivyo neno hilo linahalalisha kuwa mwanamke ni kiumbe dhaifu, kwani mambo yanayofanywa na mwanaume hata wanawake wanaweza kuyafanya pia. Taarifa hiyo imeeleza kuwa mfano wa sentensi mwanaume kulea mtoto ni umama, mwanaume ni kubebesha mimba, kitu ambacho kinalenga udhalilishaji. Hivyo basi kwa pamoja tuwajibike kupinga udhalilishaji kwa wanawake. Neno umama limeibuka siku za hivi karibuni katika mitandao ya kijamii likijikita katika kuelezea namna ambavyo mwanaume anatakiwa kufanya vitu tofauti na wanawake kwa kutaja baadhi ya vitu ambavyo wanawake hawapaswi kuvifanya, jambo ambalo halina ukweli wowote. Mbali na LHRC, mwingine aliyepinga matumizi ya neno hilo la umama ni wakili msomi Albert Msando ambaye ameonyesha kukerwa na msemo huo na kuandika maneno katika ukurasa wake wa Instagram, na maneno hayo yalikuwa yanasomeka: alianzisha huu utani wa umama na wanaoendelea nao nadhani wanasahau kwamba sio mama zetu, basi tusingekuwa hapa tulipo. Ni upuuzi, ni sentensi ambayo inamdhalilisha mwanamke. Kabla hujatunga sentensi na kutaka iwe mimi, basi jiulize kama unaona aibu mama yako kuwa mama. Utani huu unaonyesha ni jinsi gani bado wanaume wanajiona ni bora kuliko wanawake. Aliandika hivyo Albert Msando katika ukurasa wake wa Instagram. Hili neno limezuka hivi siku za hivi karibuni katika mitandao mingi ya kijamii. Mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, endelea kufuatilia HabariKwanza, usisite kutoa maoni yako hapa chini, lakini pia usisite kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata habari kila tunapokuwa tumekutumia.